Jifunze kusoma Kiingereza na Ticha Babu Mawazo.
Sawa. Kuhusu hilo la mahafali nadhani wenyewe mnaelewa, ndio?
35.
35. Sasa 35 hiyo wanaingia watu hawa watatu.
Watatu.
Lakini hiyo kama ilivyokuwa mwanzoni ndio hiyo.
Huyo mimi nitakuja kumbe mimi peke yake.
Nani?
Mimi huyo ambaye amalize anakuja peke yake.
Sasa mchango wake ni 35,000.
Anakuja peke yake.
Lakini kama kuna wawakilishi hawezi kuja mwenyewe, lazima awe na anayemwangalia.
Ah.
Waje waingie watu wawili na yeye akiwemo watatu. Sasa huyu dogo inabidi jitahidi tu, yani unajua hapa ndio tuko kwenye malezi. Sawa. Kwa hiyo jitahidi nyumbani anasalimia watu.
Nasalimia watu.
Asalimie watu nyumbani. Yaani nyumbani tu ajitahidi kusalimia watu. Salimia kaka, salimia dada. Akimpita mtu njiani, hakikisha amemsalimia.
Namsalimia.
Ehe. Na anapopewa, kwa sababu huwa tunafundisha, akipewa anapokea kwa mikono mingapi? Miwili. Na akipewa kitu lazima aseme asante. Kwa hiyo yani tunamfundisha utu huku shule. Kwa hiyo inabidi tunavomlea huku shule na huku nyumbani alelewe hivyo hivyo ndo anakuwa vizuri.
Aelewe hivyo.
Lakini akilelewa shule vizuri alafu huku anakutana ni tofauti, mbona mama hajali? Inakuwa kidogo.
Hapo.
Alafu kama ni baba au kaka, msipishane. Yaani akikosea wewe unampiga, ila baba anamtetea kwenye kosa. Mnakuwa mmemharibu mtoto. Kwa hiyo akifanya kosa, kama wewe umempiga basi na baba aje amwambie, si nilikukataza kuiba? Si nilikukataza nini? Akazie. Si umenielewa? Yaani asikose sehemu ya kuegemea upande mmoja kwamba baba anamuonea au mama anamuonea. Yaani kama wewe ukimuonya alafu baba akaja kumtetea, yeye anaona huyu anayempiga anamuonea.
Anamuonea.
Lakini kama huyu na yeye amemwambia usifanye usifanye hivi, ataona kama kweli anakosea.
Anakosea.
Jambo lingine, hakikisha asubuhi kanapiga mswaki. Kanapiga mswaki. Kanapiga mswaki, kanaoga vizuri na aje amekula chochote angalau uji, apate uji. Hata kama wanakunywa uji lakini lazima apate uji tena nyumbani. Kwa sababu ni watoto inabidi apate lishe nzuri. Na anapokula hakikisha ananawa kwanza. Na anaponawa hakikisha anamuomba Mungu kwanza. Kama Muislamu aombe swala yake kulingana na dini yake. Lakini kama ni Mkristo pia amuombe kulingana na dini yake.
Amuombe yake.
Yaani ajue kwamba kuna Mungu. Mungu hapendi ufanye hivi, Mungu hapendi ufanye hivi. Vitu kama hivyo. Na hapo sina mambo mengine. Kama kuna tatizo lolote pia usiogope kuniambia. Mwalimu, mwanangu haelewi, mwanangu hasomi, mbona changamoto yoyote?
Najitahidi kwa kweli.
Wewe niambie. Lakini kumbuka nursery mtoto huwa anasoma miaka mingapi?
Mitatu.
Mitatu. Mtoto wa chekechea lazima asome miaka 3. Kwa hiyo usije ukaona mwaka wa kwanza na masomo, baby ana masomo yake. Middle pia ana masomo yake. Pre-unit pia ule mwaka wa mwisho ana masomo. Kwa hiyo sasa kama amesoma miaka 2 kuna vitu anakuwa bado hajajua.
Ya kwake.
Naona. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya msingi ukawa ukijua. Sio kwa sababu mimi nataka soma miaka 2 tu ameshajua. Hapana, kuna vitu atakuwa hajajua vizuri. Nadhani kuna hoja yoyote hapo?
Sawa. Hamna mwalimu.
Hakikisha unamuonya, yaani akikosea unamkataza. Akikosea unamkataza.
Mkataza.
Hivyo. Hakikisha kanakuwa kasafi, yani kajue kuwa kawe smart, kawe kasafi. Sina mambo mengine.
Haya, hamna shida.
Au kuna issue yoyote unataka kuongea?
Hamna.
Basi karibu.
Haya, basi asante. Baadaye.
Haya.
Weka poa kabegi. Weka begi letu. Mama kama kazini leo. Eh?
Smart Kids, it's for you.